Yetu Bwana ni asante, ni kwa sababu ya ukuu wake, ni kwa sababu ya mema yake. Asante Baba wa mbinguni, ni kwa sababu ya kututenda mema, ni kwa sababu ya ukuu wako katika maisha yetu. Asante Bwana majeshi, na ni katika jina la Yesu tumemsifu Bwana, ni katika jina la Yesu tumemsifu Bwana. Amen. Tunaweza keti chini kiufupi, tunapozidi pamoja na ibada yetu kwa asubuhi ya leo kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Amen. Bwana amekuwa ni mwema, amekuwa ni mwaminifu katika maisha yetu. Kwa dakika chache fungua pamoja nami kitabu cha Zaburi 195 tunapoingia, tunapomwambia Bwana ni asante. Ni kwa sababu ya asubuhi ya leo tunataka tumshukuru, ni kwa sababu ya makuu ametenda katika maisha yetu. Tunaenda kumshukuru pia ni kwa sababu ya siku ya jana tumekuwa na ibada ya kufana sana mahala hapa, na hivyo inatupasa tumwambie tu ni asante, ni kwa sababu haikukuwa ni kwa nguvu zetu, lakini ilikuwa ni kwa nguvu zake pamoja na wema wake. Haleluya. Tunapata nguvu kutoka kitabu cha Zaburi 95 mstari wa kwanza na mstari wa pili kwa utukufu wa jina lake. Na ufikapo mahala pale utapasa amina ya utukufu kuelekea mbingu. Amen. Amen. Zaburi 95 mstari wa kwanza. Kwa wale ambao bado mnatafuta, mtanipa umakinifu tunapookoa masaa kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na Biblia yangu inasema nitatumia lugha ya Kiswahili. Kwa wale mnanifuata kwa lugha ya Kiingereza mbarikiwe, tunapomshukuru Mwenyezi Mungu. Na maandiko yanasema mstari wa kwanza, Zaburi 95. Njooni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Mstari wa pili, tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Bwana asifiwe. Ya kwamba tumwimbie Bwana na tumfanyie shangwe yeye ambaye ni mwamba wa wokovu wetu. Na pia tusonge mbele kwa kumshukuru, kwa kumfanyia shangwe pamoja na zaburi. Haleluya. Kwa hivyo nataka tu kwa asubuhi ya leo tuchukue muda mzuri, dakika 2-3, tumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya ibada ya jana. Ilikuwa ni ibada iliyokuwa ya kufana, watu walikuja kwa wingi, watu walijaa pomoni, watu walikuja kwa utele. Kuna wageni pia, kanisa letu tumeshuhudia linakuwa kwa idadi usiku na mchana. Kila kucheo tumekuwa tukipokea wageni, na yote imekuwa ni kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na zaidi ya yote, kuna watu ambao walipeana maisha yao kwa Mwenyezi Mungu siku ya jana. Hakika inamtukuza Mungu. Na kwa hivyo pia tutamshukuru Mungu kwa wale walimpokea huyu Yesu kwa siku ya jana. Tutamshukuru kwa ujumbe, tutamshukuru ni kwa sababu alitufanikisha kwa ibada ya jana, na tunamshukuru pia ni kwa sababu ametuleta mahali hapa kwa asubuhi ya leo. Kwa hivyo simama juu kwa miguu yako na kwa maneno ya kinywa chako mwambie Bwana ni asante ni kwa sababu ya Jumapili ya jana. Mwambie Bwana ni asante ni kwa sababu ya ibada ya jana. Mwambie Bwana ni asante ni kwa sababu ya watu waliokuja kwa wingi. Mwambie Bwana ni asante ni kwa sababu ya wageni tuliowashuhudia. Mshukuru Bwana ni kwa sababu ya waliopeana maisha yao kwake Yesu Kristo. Asante Bwana wa majeshi ni kwa sababu ya ibada ya jana. Ilikuwa ni ibada ya nguvu, ilikuwa ni ibada ya utukufu, ilikuwa ni ibada ya mtembeleo Bwana, ilikuwa ni ibada mwenyewe ulikusudia na ikawa jinsi ilivyo. Watu walikuja kwa wingi, tulishuhudia watu wakifurika mahala pa Bwana. Yote ilikuwa ni kwa ukuu wako Baba. Tunakushukuru maana siku zote tumekuwa tukikuuliza ukatuongeze kiidadi, na wageni wamekuwa wakija usiku na mchana. Bwana tunakushukuru ni kwa sababu ya wale walijiunga pamoja nasi. Bwana uliwaleta kwa makusudio yako, wakapate kuabudu pamoja nasi, wakapate kubarikiwa pamoja nasi, na wacha ukazidi.
Na hata kuleta wengi Bwana. Tunakushukuru ni kwa sababu ya yule ndugu aliyejipeana kwako, na kushukuru ni kwa sababu ya yule dada aliyejiachia kwako. Aliona ni vema Bwana akaishi maisha ya kupendeza, aliona ni vema Bwana akaishi maisha ya wokovu. Na tunakushukuru Mwokozi ni kwa sababu ya kuchochea nyoyo zao, ni kwa sababu ya kuchochea maisha yao, ili ya kwamba wakakupokee, ili ukafanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana tunakushukuru ni kwa sababu usiku tulipolala Bwana, mbingu zako zimekuwa juu ya maisha yetu. Umetuhudumia na umetujalia neema na kibali cha kuiona siku hii tena. Tumefika mlimani pako, tumefika madhabahuni pako katika kukuabudu, sio kwa nguvu zetu, lakini ni kwa nguvu zako. Tunakushukuru ni kwa sababu ya jinsi ulivyo mwema. Baba, utukuzwe na ubarikiwe, uinuliwe kwa sababu unaweza, kwa utukufu wa jina lako. Na ni katika jina la Yesu tumemshukuru Bwana. Umemshukuru Bwana kwa ibada ya jana, ibada ya siku ya leo, ibada ya Jumatano na Jumapili ijayo itakuwa ni ya nguvu na kupendeza mbele za Bwana katika jina la Yesu. Umemshukuru Bwana kwa umati uliojaa mahali hapa, na Bwana anafungua milango na analeta watu kwa wingi katika jina la Yesu. Umemshukuru Bwana ni kwa sababu ya waliookoka siku ya jana, na wengi wanaenda kuokoka katika mlima huu katika jina la Yesu. Umemshukuru Bwana juu ya maisha yako kwa asubuhi ya leo. Mungu anakutenda mema ili juma lote utakuwa mzima katika jina la Yesu. Shukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya mazuri ametenda katika maisha yako. Mshukuru tu ni kwa sababu ameshakuwezea. Asante Bwana ni kwa sababu ya kutubarikisha. Asante ni kwa sababu ya kututenda mema. Asante ni kwa sababu ya kutufanya na hata bora zaidi kuliko tulivyokuwa. Na ni katika jina la Yesu tumemshukuru Bwana. Katika jina la Yesu tumemshukuru Bwana. Amen. Unaweza keti uweponi pa Bwana tunapoingia katika kipindi kingine kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Amen. Mwanzo, kabla sijaenda mbali, nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya kunipa fursa na wakati kama huu ya kuiona asubuhi ya leo na pia kufika mahali penu mbele zenu ni kwa sababu ya kushiriki neno. Si kwa nguvu zangu, lakini imempendeza tu Mwenyezi Mungu ya kwamba nikafanyike wa baraka. Na pia najua Mungu amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu katika maisha yako, na ndio umefika mahali hapa. Kwa hivyo huyu Mungu acha tu atukuzwe. Na pia nimshukuru baba yangu wa kiroho, mlezi wangu ambaye amenilea siku zote na kunifanya kiumbe bora na kunifanya bora zaidi kuliko jinsi nilivyokuwa, Pastor Tim. Na pia ni kwa sababu ya kuniaminia, kunipa madhabahu, kujivika viatu vyake ili tu nikapate kusema pamoja na nyinyi. Dadi, naishi kunyenyekea na naishi kuheshimika sana, na kwa unyenyekevu ninatoa shukrani kwako, na Mungu akakubariki na akapanue huduma ya maisha yako. Pia mama wetu pamoja na familia mchungaji kiujumla ambaye hayuko mahala hapa pamoja nasi, lakini kiroho najua anaombea mkutano huu. Pia nimshukuru ni kwa sababu tu kupitia yeye huduma hii inazidi kusimama, kupitia yeye mchungaji anazidi kusimamisha huduma hii, na kama singalikuwa tu ni mama kumwachilia mchungaji ili apatikane mahala hapa, huduma hii haingekuwepo. Kwa hivyo mama alipoacha tu akabarikiwe kwa zaidi. Viongozi wa kanisa hili pamoja na wachungaji wenzangu, pia nataka tu niwashukuru ni kwa sababu ya kushikamana na mchungaji ili ya kwamba kusimamisha huduma hii na kuhakikisha tu ya kwamba kwa wakati kama huu tupatikane uweponi pa Bwana katika kumtukuza Mwenyezi Mungu. Nyinyi ni watu wa baraka, nyinyi ni watu wa nguvu katika huduma hii, na Baba Mungu akawatende mema na akawabarikishe zaidi. Pia na ninyi ambao mmejinyima tu usingizi, mmejinyima tu kukimbia madukani, kufungulia maduka na kupata zile pesa za asubuhi, mumeona tu ni vyema mkuje Mwabudu Bwana. Muona tu ni vema muunganike na mchungaji na viongozi kukuja kuinua na hata huduma hii. Nyinyi ni watu wa nguvu, nyinyi ni watu wa baraka. Kwa hivyo Mungu wacha na akawatende mema, akawabarikishe zaidi. Kwa yale ambayo mnafikiria mnapoteza kwa saizi, mnapoondoka wacha na Mwenyezi Mungu akasababishe na hata mkapate zaidi na kuliko ambao wameraukia madukani katika jina la Yesu. Amen. Kiufupi, fungua pamoja nami kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy, naenda kusoma mlango wa 28 kifungu ni cha 12. Tunaposhiriki ujumbe kiufupi kwa dakika chache ambazo ziko mbele yetu, ili ya kwamba tukaingie katika ratiba zetu za siku. Bwana sifiwe. Ninaenda kushiriki kiuchache sana kwa dakika chache ili ya kwamba tusipoteze muda zaidi, kwa vile ambavyo tumepangia ni kwa sababu ya miradi ya siku. Bwana sifiwe. Ufikapo katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 12, mpetu Bwana amina ya utukufu tunaposonga mbele. Amen. Kwa dakika chache nitasoma shida tu ambaye nimepata siku zote katika maisha yangu. Na nimejutia ni kwa nini mwalimu wangu wa Kiswahili aliniacha katika hali hii bila kunifafanulia dakika chache ni ngapi, lakini amini tu ya kwamba tunaenda kutumia dakika chache sana iwezekanavyo, licha ya kwamba sijui hizi chache ni ngapi, lakini tunatumia muda mchache. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 12, Biblia yangu nitaisoma kwa lugha ya Kiingereza na maandiko yanasema ya kwamba the Lord will open the heavens and the storehouse of his bounty, to send rain on your land in season and to bless all the work of your hands. You will lend to many nations, but will borrow from none. Bwana asifiwe. Naomba nitumie na lugha ya Kiswahili pia, ili ya kwamba pia tukapate kwa ufasaha, kwa wema zaidi kwa wale ambao kidogo tunatatizika. Biblia inasema Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 12, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautakopa. Watu watakuja kwako kukopa madeni katika jina la Yesu, na wala hautaenda kwa watu kwenda wakukopeshe katika jina la Yesu. Maana Bwana anafungua mbingu, na mbingu zinazofunguka kuna kunyea mvua ya baraka ambayo inaenda kuleta mazao na utele wa mali katika jina la Yesu. Bwana sifiwe. Asubuhi ya leo nataka kunena kiufupi kuhusu kutembea chini ya mbingu zilizofunguka. Walking under opened heavens. Bwana sifiwe. Kutembea chini ya mbingu zilizofunguka. Na kwa kifupi, kwa maneno machache, kwa wale ambao kwa wakati huu wanapata muda mgumu kuelewa neno mbingu, kama jinsi vile nilivyopata wakati mgumu nilivyokuwa mchanga katika mambo ya kiroho, nitakusaidia kuelewa hivi. Mtu kusemea kwamba mbingu kwa maneno mengine yaseme, unaweza iweka kwamba malango, Bwana asifiwe, ama madirisha, ama mlango ule wa kupitia lakini ulio mzuri. Bwana asifiwe. Malango katika muktadha huu tunaposema asubuhi ya leo, malango ya mbinguni zikafunguliwe, ninamaanisha kutembea katika njia za ufanisi. Maana mbingu siku zote zimewekwa katika mambo mazuri na mambo ya kufanikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mbingu zilizofunguka hizi ni kutembea chini ama kukua katika hali ya ufanisi, lakini sio kukaa katika hali iliyo ngumu. Bwana asifiwe. Mlango wa 12.
Mstari mlango wa 10, mlango wa 28 mstari wa 12, ya kwamba Bwana atakufunulia hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Ya kwamba huyu Mungu ajapofungua mbingu juu ya maisha yako, sio kufungua tu mbingu, lakini atakuwezesha, atakufanikisha katika hali zako za kimaisha. Maana siku zote katika kuishi kwetu tumeishi hali tuking'ang'ana, tumeishi kwa kutumia nguvu nyingi, tumeishi kwa kutumia mbinu aina ainati, ni kwa sababu ya kupata ufanisi katika maisha yetu, na kwa wakati mwingine tukaishia kuambulia patupu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Bwana yawezekana hajakubali mbingu zikatufungukia. Tumepatikana katika hali ya kuvikosa vitu, ni kwa sababu wakati wake wa mvua kunyesha katika maisha yetu Bwana alikuwa hajaamuru. Lakini asubuhi ya leo ninalibariki jina la Baba, maana ameleta neno hili kwa wakati wake, ili ya kwamba kwa asubuhi ya leo, kwa jinsi umeamua kuacha mambo yako ambayo umeng'ang'ana nayo siku zote, lakini hajakupa ufanisi, ukaamua kutafuta ufalme huu ili mambo yakakufunulie, Bwana anaenda kuzifungua njia zako katika jina la Yesu. Bwana sifiwe.
Hallelujah.
Maana ni kwa siku nyingi tumerauka asubuhi na mapema kuelekea katika sehemu zetu za kazi, lakini kule kurauka kwetu imekuwa ni kwa kazi bure. Maana wakati mwingine tumerauka tukielekea pale kwenye sehemu ya biashara, inafika jioni hatuna na hata faida yoyote ambayo tumenakili, hatuna mauzo ambayo tumeyafanya. Tumeraukia kuingia mashambani katika kufanya juhudi za upanzi ili ya kwamba kukatokee na mazao na vyakula vingi, lakini katika kurauka kule shambani kwa kumsahau Mwenyezi Mungu kumesababisha na hata yale mazao kwenye konde hayakuchomoka na hata kuchipuka. Bwana sifiwe. Lakini kwa ufahamu ambao ulifahamu ya kwamba ni lazima mwanzo asubuhi na mapema ukamtangulize Mungu, ukaanze kwa kubisha milango za mbinguni ili mambo yako yakawe sawa. Mungu anaenda kuzifungua asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Ya kwamba kunaenda kukunyeshea mvua ya baraka, kunaenda kukutokezea, kunaenda kukufungukia milango ya ushindi na ufanisi, ambapo hata na mwenyewe utashangaa katika magala yako, katika biashara yako, katika pesa zako, katika hifadhi zako, unaenda kukuwa na utelewavyo hadi watu watakimbia kwako, ni kwa sababu ya kupata msaada. Siku zote watu walikupiga mgongo wakikimbia kutafuta misaada kwingine, ni kwa sababu kwako mambo hayakufunguka. Lakini asubuhi ya leo mbingu zinakufungukia na watu hawatakupiga mgongo tena, hawatakupa kizoko tena, lakini wanaenda kukupa kipaji, wanaenda kukutafuta wewe, ni kwa sababu ya kuwapa msaada. Bwana sifiwe. Kutembea kati chini ya mbingu zilizofunguka, kwa maneno mengine, kwa sababu mbingu katika muktadha wa kibiblia imechukuliwa na kuwekwa ya kwamba hiki ni kibali. Mbingu inapokuwa juu ya maisha yako inakuwa ni kwamba ni kibali ambacho kimewekwa juu ya maisha yako. Kibali kinapokuwa juu ya maisha yako, katika vyote unavyovifanya vinanawiri na vinakuwa na vinasaana kwa utele. Ni kwa sababu ya kibali. Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuruhusu ukafanye yale ambayo unafanya. Na Mwenyezi Mungu anapokuruhusu siku zote, hakuna wakati utabakia katika hali ya kushindwa na kung'ang'ana. Ni kwa sababu ni kibali Kinafanya katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa asubuhi ya leo unapokuwa na kibali cha Mwenyezi Mungu, hautang'ang'ana kwa namna yeyote katika juma hili. Hautasumbuka kwa namna yeyote katika juma hili. Hautalala njaa kwa hali na namna yeyote katika juma hili katika jina la Yesu. Ni kwa sababu mbingu zinafanya juu ya maisha yako. Mbingu zikiwa juu ya maisha yako, hii yamaanisha pia ni nguvu za Mwenyezi Mungu ambazo zinakuwezesha na zinakufanikisha. Bwana asifiwe. Maana Mungu yeye uketi mbinguni, na mbingu zinapofunguka inamaanisha kwamba ni Mungu mwenyewe ameamrisha nguvu zake zikashuke juu ya maisha yako, ili ya kwamba wakati unahisi kuwa mnyonge, unavikwa nguvu za Mwenyezi Mungu na unakuwa mwenye nguvu. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu Mungu amekushukia mwenyewe. Bwana asifiwe. Wakati mwingi tumejaribu kufanya na kuuliza mbingu kutufungukia, lakini ikaonekana kwamba mambo haya yameonekana kuwa ni magumu. Mbingu wakati mwingine na mara kwa mara zimekataa kutufungukia. Mbingu zimekataa kuachilia kibali juu ya maisha yetu. Nguvu za Mwenyezi Mungu zimekaa mbali na sisi na kutusababisha kung'ang'ana, kung'ang'ana na kung'ang'ana zaidi. Ni kwa sababu ya hali zetu wenyewe, tumekataa kujiweka katika hali itakayoruhusu na mbingu kutufungukia. Na kwa dakika chache kabla niketi chini, nataka nikuonyeshe mbinu utakayosababisha, mbinu utakayotumia ili ya kwamba ukavutie mbingu na zikakufungukie, ili ya kwamba ukavutie Mwenyezi Mungu na kuachia nguvu zako juu ya maisha yako zikakuelekeze, ili ya kwamba ukavutie Mwenyezi Mungu akaachilie kibali cha ufanisi juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza litakalo kusaidia ama lituwezeshalo kutembea chini ya mbingu zilizofunguka ama kusababisha mbingu kutufungukia katika maisha yetu ni ya kwamba tukae katika utakatifu. Bwana asifiwe. Maana utakatifu unapokosa katika maisha yetu inakuwa ni vigumu kupendeza Mwenyezi Mungu. Inakuwa ni vigumu kuvutia mbingu kutushikia, kwa sababu maisha yetu yanapokosa utakatifu inamaanisha kwamba tunajiweka katika hali isiyopendeza Mwenyezi Mungu, tunajiweka katika hali ya uchafu, tumejiweka katika hali ya utenda dhambi, tumejiweka katika hali ambayo Mwenyezi Mungu hapendezwi nayo, na ndio sababu siku zote mbingu hazijashuka katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Na pia kwa kutotubu kwetu, kwa sababu sisi tumepatikana kwa njia ya dhambi, ni kwa sababu ya wazazi wetu waliopatikana mwanzoni, Adamu na Hawa, katika shamba la Edeni, walikuwa katika hali ya dhambi na iliyomchukiza Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo sisi kufanyika vizazi vya wale wazazi, kwa hivyo vizazi vya wale wazazi wetu wa kwanza, bado shina la utenda dhambi limo ndani mwetu. Kwa hivyo kwa wakati na namna moja au nyingine tunajipata katika dhambi kwa kujua ama wakati mwingine kwa kutokujua. Na kwa sababu ya namna hiyo, kwa yeye anayetambua ya kwamba ninahitaji mbingu zikanifungukie, iwe ni mtenda dhambi, iwe sio mtenda dhambi, iwe nafsi yake na muhukumu, iwe haimuhukumu, ni lazima akazingatie utakatifu. Na tutavutia utakatifu katika hali ya kutubu. Bwana asifiwe. Maandiko katika Mambo ya Nyakati, Second Chronicles chapter number 6 verse 27. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba verse 6, Chapter number 6 verse 27. Biblia inasema ya kwamba verse 27, the Bible says, "Then hear from heaven and forgive the sin of your servants, your people Israel. Teach them the right way to live and send rain on the land that you gave your people for an inheritance." Bwana asifiwe. Ya kwamba tunapojililia kwa Mwenyezi Mungu na kuitisha msamaha wa dhambi zetu, Baba wa mbinguni anasikia kilio chetu, na anapotusamehe na anaachilia mvua yake inanyesha katika maisha yetu. Anaachilia mvua ya ufanisi na ushindi katika maisha yetu, na katika kuachilia mvua kule napata ya kwamba tunajikuta katika hali ya ufanisi. Bwana asifiwe. Jambo la pili, kiufupi, jambo la pili ninapoketi chini, ukisoma katika Samueli wa pili mlango wa 6, Samueli wa pili mlango wa 6 mstari wa kwanza, maandiko yanasema ya kwamba David again brought together out of Israel chosen men, 30,000 in all. Mstari wa pili, he and all his men set out from Baal of Judah to bring up from there the ark of God, which is called by the name of the Lord Almighty, who is enthroned between the cherubim that are on the ark. Bwana asifiwe. Ujumbe wangu katika Samueli mstari wa 6 mlango wa kwanza ni ya kwamba tukae katika hali ya kutamania uwepo. Bwana asifiwe. Hapa maandiko yanasema ya kwamba huyu jamaa Daudi katika kuwachagua watu wa Israeli, wanaume wa Israeli, ilikuwa ni kwenda kulivutia sanduku la agano ambako kulikuwepo na nguvu za Mwenyezi Mungu, ili ya kwamba pale ambapo wanakaa pakuwepo na uwepo wa Mwenyezi Mungu, ili ya kwamba wakakae katika uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. So kwa hivyo ili mbingu zikakufungukie, ni lazima katika moyo wako ukuwe na tamaa ya kukaa katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Siku zote unapokaa katika uwepo wa Mwenyezi Mungu ndipo mbingu zinashuka, na maana tayari uwepo wa Mwenyezi Mungu uko katika ule uwepo, inamaanisha tayari uko katika mbingu, tayari uko katika nguvu za Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tamania siku zote katika maisha yako kukaa katika uwepo wa Mwenyezi Mungu, ukitaka ufanisi juu ya maisha yako, ukitaka kazi ya mikono yako ikapate kibali, ukitaka kazi ya mikono yako ikalete mazao na matunda mengi, tanguliza tu Mwenyezi Mungu, itisha tu Mwenyezi Mungu katika maisha yako siku zote. Asubuhi unapoamka kuelekea kazi yako, asubuhi unapoamka kuelekea katika shughuli zako, kumbuka kumuita Mwenyezi Mungu ya kwamba Baba, ninaenda ni kwa sababu ya shughuli, na ninapoenda Bwana nitangulie, nikatembee pamoja na wewe, nitangulie uwepo wako ukaenenda pamoja nami. Maana unapoenenda na uwepo wa Mwenyezi Mungu hakuna namna unavyoweza kushindwa. Bwana asifiwe. Maana nguvu za Mungu zinatufungulia milango, ndio sisi tunapita. Kwa hivyo siku zote pania kutembea katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Na jambo la mwisho ya kwamba jihusishe katika kutoa fungu la kumi. Malaki mlango wa 3 mstari wa 10. Zote tumekuwa wajuzi wa maandiko wa mstari huu. Niruhusu tu nisome. Malaki mlango wa 3 mstari wa 10. Maandiko inasema ya kwamba maandiko inasema, I bring the whole tithe unto the storehouse, that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the The floodgates of heaven and pour out so much blessings unto you. Bwana asifiwe. Ni mstari ambao uko waziwazi ya kwamba nileteni kwangu zaka kamili na mkanijaribu kwa njia hiyo, mkone kama nisitofungulia milango za mbingu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo iwapo unataka mbingu zikafunguke, iwapo unataka kibali cha Mwenyezi Mungu juu ya maisha yako, ni lazima ukajihusishe katika kutoa fungu la kumi, katika kumkumbuka Mungu kwa yale ambaye amekutendea. Maana katika mapato unayoyapata hauyapati kwa nguvu zako, unayapata kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Ni yeye anayekuwezesha katika yale yote. Kwa hivyo ni lazima wakati umepata na ukakumbuke kuzielekea mbingu, bado kuzitazamia mbingu, kuambia Mungu ninakushukuru ni kwa sababu yale umenitendea, na ukafungue mbingu zaidi ni kwa sababu ya maisha yangu. Na kwa kufanya vile siku zote hautaing'ang'ana katika maisha yako. Kwa hivyo ninapoketi chini asubuhi ya leo, ya kwamba zote tumekuwa katika hali ya kung'ang'ana, zote tumekuwa katika hali ya kubishana, tumestruggle kwa njia zote zile ili ya kwamba ufanisi ukatupatikanie, lakini haukutupatikania ni kwa sababu mbingu hazikufunguka juu ya maisha yetu. Asubuhi ya leo Mungu yuko hapa ili ya kwamba katika juma hili unapoondoka, unaponenda, anaenda kuwa pamoja na wewe, anaenda kukuongoza, anaenda kukufanikisha, anaenda kukuwezesha katika yote anapozifungua mbingu juu ya maisha yako. Na kwa hivyo asubuhi ya leo nataka tu ukafanye ombi moja ya kwamba Baba, fungua milango za mbingu juu ya maisha yangu asubuhi ya leo. Kwa juma hili ninapoishi Bwana, nikatembee chini ya milango iliyofunguka, nikatembee chini ya baraka zako, nikatembee chini ya ufanisi wako. Na Mwenyezi Mungu anaenda kuhakikisha kwamba yote yanakuwa ni mazuri, yote yanakuwa sambamba na jinsi inavyompendeza. Kwa hivyo simama kwa miguu yako na ukafanye ombi hili: Baba, fungua milango yangu. Baba, fungua mbingu zako zikaenenda pamoja.